KAS Media. Wow.
Unbeaten yake 43, huku Mgunda tokea akachukua Simba hajapoteza mchezo wote. Hii ina maana gani kwa makocha wote wawili?
Ina maana ya nini ya ubora pia ubora, na wakati mwingine wenyewe anasemaga, anakuambia Jose Mourinho anakuambia bingwa lazima awe na bahati. Ni hakunaga bingwa sio na bahati duniani. Kwa sababu kuna wakati bingwa anaweza kuna sehemu ikachupu chupu. Sawa bwana. Kwa hiyo pia na ya pili nasema bahati, kwa sababu kuna game moja Yanga sasa hivi isingekuwa unbeaten dhidi ya Namungo. Nafikiri uliona ile Faisal hajakutulia lakini kawa penalty. Kwa hiyo ni bahati inaitwa ile. Hatuwezi kusema mtee. Kwa hiyo wakati mwingine nasema kwamba rekodi ili ziwe rekodi zinawekwa na ubora, pia ndani ya ubora wake pia kuna bahati inakuwa ipo ndani yake. Kwa hiyo kwa nimpongeze Mgunda. Amekuja kuweka hali ndani ya kikosi cha Simba. Na hicho nilichokwambia toka aje Mgunda timu yake sasa hivi inaipanga. Yaani sasa hivi hata uamshwe asubuhi, nitaji timu ya Simba unaijua kabisa. Mfano kama jana, ukiona jana toka mechi ya juzi na kuna mechi moja kule cheza kule na ile naniliu Agosto na hii ya Yanga. Ndio ifanya mabadiliko sehemu moja tu ambayo ni ya Sako. Akawa mbadala wa naniliu wa nani? Wa Kibu Dennis. Lakini kuanzia first kikosi cha kwanza mpaka substitute ya Mgunda unaona kabisa ni plan, na ndio maana anafanikiwa. Cha kwanza unapokuta una wachezaji wazuri lazima uamue kuwa uwe na wanajeshi wako 11. Ndio anachofanya Mgunda. Anao wanajeshi wake 11. Afu baada hapo unachagua kuwa na wanajeshi 18 ambao watakayevaa jezi. Alafu wanajeshi wengine wanakaa kule juu. Ile maana yake inasaidia kwamba huyu anayeanza agombanie nafasi, alinde nafasi yake. Huyu anayekuwa sabu agombanie nafasi, na yule asiyevaa ajitahidi naye avae. Kwa hiyo inajenga hali ya kila mchezaji kujitoa bila hata ya kumwambia neno lolote lile, kwa sababu leo inaanza sasa, ninapo delay nafasi itachukuliwa na mtu mwingine ambaye yuko pale kwenye benchi, na yule benchi anasema nikiingia nisipokazana, kuna mtu yupo jukwani kule atavaa jezi na mimi nitakuwa kule jukwani. Kwa hiyo inajenga hali kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye game ya kila mchezaji kujitoa. Sasa wakati anapojitoa ndio inakuwa manufaa kwa mwalimu na manufaa kwa klabu kupata mafanikio. Yeah.
Sawa. Moses Phiri na Fiston Mayele walitabiriwa makubwa sana katika mchezo wa jana. Zile attention zao ndo zilichangia wao kuto kuwapa kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitegemea sana kutoka kwa.
Ndio ilivyokuwa. Unajua kwenye yani ikiwa kila wakati ukikaa sehemu inakuwa unatajwa wewe tu. Sababu hiyo ukiangalia ilikuwa ni Phiri, ilikuwa ni cha nani Phiri Mayele. Wiki nzima Phiri Mayele, kwa vyombo vya habari Phiri Mayele. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana. Na ili kupunguza pressure unataka kwamba ufanye kile ambacho watu wachukua na kusimulia. Simulizi kubwa ilikuwa ni wafungaji magoli, kwa watu wakategemea kwenye kuchungwa wafunge magoli au wasifunge magoli. Kwa na yeye unapoingia pressure yako inakuwa unaizidisha kila muda uzidi kwenda kutaka na wewe sasa ufanye kile ambacho watu wachukua wanakitaraji. Kwa hiyo kuna wakati mimi kwa naamini kwenye mwalimu. Unajua kuna wakati mwalimu anaweza ukapunguza pressure ya mchezaji. Wakati watu wanaamini labda Mayele, basi wewe unaonyesha kwamba nakuja na Makambo. Wakati watu wanaamini labda Phiri, sasa mimi nakuja na Bibi Kiombo. Watu iye inamsaidia mtu pia kumshushia mzigo wa pressure. Shamba mzuri. Ili wakati wao wanaona Makambo. Yani inapungua pressure kwa mabeki pia wana basi. Kumbe Mayele yupo, Varane, Onyango wana Mayele kumbe yupo. Kumbe ni plan namba 2. Yaani unampunguzia mzigo watu kumkamia. Wanaisha shamaliza, kumbe unamuinua anaingia kuja ku. Kwa sio kila game mtu kutaka tu mtie kwenye pressure. Kwa sababu kama ukiangalia mfano Mayele mechi kama tatu hivi za Yanga amecheza kwa pressure sana. Ameonekana mchoyo mechi kama tatu hivi kwamba analazimisha lazima afunge yeye. Sasa kuna wakati mtu mpunguzie mzigo. Sio lazima mtu mpaka akosee ndio unaniliu. Muda mwingine mtu yuko better unamfanyia mabadiliko. Aseme why. Sasa ile why ana kumbe mimi nina makosa nafanya. Lakini mbona nafunga? Makosa gani?
Kumbe Messi pasiwe zangu. Ushafa mzuri? Anajifunza kupitia hivyo vitu. Lakini ukitaka ulazimishe kila siku mtu hata kama anakosea ni yeye tu, huwezi kumjenga. Kwa hiyo pia ukiangalia kwa Phiri ni pressure ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la mwalimu kumpunguzia pressure. Wakati watu wanamuimba sana na hizi derby zifuatilie mara nyingi za derby ya Simba na Yanga. Wale wanaimbwa sana lazima mechi yapalie. Kwa sababu inakuwa ni pressure kubwa, kwa sababu inakuwa kuanzia wale wapinzani wako wanakusikia. Kuna Phiri huyo, Jobu anaona na Phiri. Kwa timu nzima inakuwa iko makini na wewe. Mashabiki pia wanataraji kwako wewe. Alafu pia mashabiki wapinzani pia nao mwenye dua zake, mwenye sikunuti zake, ni kwamba Mungu wewe una feel huyo. Kwa ili kuondoa ile pressure sasa, sometime unaweza kufanya game changer. Aanze anaanza mwingine. Watu afu anaingia. Yes.
Sawa. Chama jana alionekana kama amekamia mchezo vile, tofauti na dabi nyingi zilizopita kucheza kwenye level ile. Unahisi aliamua kucheza ama jana alikuwa ni bora zaidi kuliko dabi zote?
Chama bwana, dabi nyingi sana Chama anacheza vizuri, isipokuwa tu tofauti kwamba kuna kuto kupatikana kwa matokeo. Unajua timu ikishafungwa hauwezi kuonekana ubora wako. Mfano wai kama mwana ile mechi ya kwanza ile alitolewa ile pasi aliyompigia Sako, kama ingekuwa matokeo mabaki vile vile au sare pia angezungumzwa. Bwana ule mpasi ule. Lakini pasi haikuzungumzwa kwa sababu matokeo yalikuwa ni mabovu. Timu ishafungwa, nani naye atakayeweza kukuchambua? Chama kwa bahati mbaya anakuwa performance yake inakuwa ni inaonekana ni mbovu kwa sababu toka Chama aje dhidi ya Yanga nafikiri ni mechi moja kwenye ligi kashinda mechi moja tu kwenye ligi, tena ya Meddie Kagere goli la kichwa. Shava mzuri. Mechi zote Yanga sare ama anafungwa yeye. Na kwenye mashindano yote kashinda mechi mbili FA zote, goli 4 zile na kwenye na kule Dodoma kule wapi kule Kigoma. Kwa jumla toka Chama aje hapa Tanzania kaifunga Yanga mechi tatu tu. Tatu tu kwenye FA mbili na kwenye ligi moja. Kwa unakuta mechi zote hizo ni sare ama wanakufa. Kwa ni ngumu kutoa takwimu ya mtu ikiwa timu yake imepata matokeo mabaya. Na wakati Yanga anamfunga Simba au anapata matokeo, anapata sare dhidi ya Simba, Simba ilikuwa wakati ipo kwenye ubora. Kwa alikuwa hawezi kuizungumzia sare wala kukusifia katika sare ikiwa anaona mpinzani wake ni mdhaifu. Lakini jana wana kabisa kwamba Yanga imebadilika sasa hivi. Yanga sasa hivi nao wamekuwa bora, sio masala. Kwa unaona jana imekuwa rahisi kumwona Chama kwenye ubora wake kwa sababu ya matokeo yaliyopatikana. Kwamba goli lake, pasi yake yeye ndio imefanya mpaka mechi iwe sare. Kwa lazima hata kama katika dakika 90 nzima kwa ile moja tu una haki ya kuelezea na angaji jinsi inavyoifanya ile pasi yenyewe. Kwa lazima umsimulie uone kwamba mtu alikuwa katika ubora zaidi. Lakini sangine ile pasi aliyotoa matokeo yangekuwa sangine kama matokeo yaliyopita, ungesema tu Chama anaendelea kuonekana ni nyanya dhidi ya Yanga. Kwa kuna wakati ubora wa mtu unahukumiwa kutokana na matokeo. Kwanza mtu mfano hai, nikupe mfano mmoja. Mayele alikaga mechi kama ngapi hajafunga dhidi ya Simba. Ayambuja aliposhinda kwenye ngao tu. Anaonekana Mayele hakuna mchezaji ambaye anifunga Simba kama Mayele. Lakini Mayele toka aje Yanga kafunga Simba kwenye ngao tu, mechi mbili za ngao tu kaifunga. Ana mechi ngapi kacheza dhidi ya Simba? Mwaka jana kacheza mechi 4 kafunga goli moja dhidi ya Simba. Ushafahamu mzuri? Lakini mwaka huu mpaka sasa hivi toka aje kacheza mechi 6 goli 3 dhidi ya Simba. Lakini kwa kuwa kuna game aliziamua yeye kama yeye, timu ikapata matokeo. Kwa hiyo unaposema Mayele huwezi kusema kwamba hamna lolote, sababu zipo game ashaziamua. Ushafahamu mzuri? Kwa kuna wakati matokeo yanamfanya mtu aonekane ana msaada, kuna wakati matokeo yanamfanya mtu aonekane hana msaada. Kwa Chama na wakati mgumu mmoja tu toka aje dhidi ya Yanga, Simba nao haina matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Sio Chama tu, Simba haina matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo huwezi kumchambua Chama katika njia nzuri wakati ikiwa timu ipate matokeo mazuri. Lakini angalia ile mechi ya goli 4 dhidi ya Yanga, uliona Chama kaamua na goli alifunga na akaassist pia. Ile mechi ya wapi ya nini ya jana umeona ile assist aliyotoa. Mechi ya Kigoma kule uliona kwamba watu walimzungumzia Chama, akusema kwamba Chama anacheza na Yanga, ila wakipata matokeo mabaya ndio lazima Chama na Yanga bana sio kwa vipi yani, kwa sababu timu imepata matokeo mabaya kijumla, sio mchezaji peke yake.
Foul Aziz Ki.
Foul ambazo anafungaga Lionel Messi, clip jana zilikuwa nyingi sana. Eneo alofunga Aziz Ki, yes, ni faulo nzuri ama golikipa alisheki na kumpa confidence Aziz Ki wapi mpira upeleke.
Sasa unajua majibu mengine anatakiwa watu mpaka unajua wakati mpira unatakiwa mpaka ucheze pia ndio utajua majibu. Mpira unajua mpira ule mara nyingi mpira ni kwendaga kule ni ngumu kipa kufuata, sababu kipa hamnaga kipa anayeruka mpaka kule juu duniani, hakuna. Kipa kimo chake ni hapa tu. Huko unavoruka yani ni hapa tu. Ndio eneo la kipa. Yani si ndio mfano, yani mpaka unajua kuna goli hapa, ndio nikupa mfano mmoja mzuri tu. Si nikupe mfano mmoja. Onesha kule kamera. Hii watu mpaka kanitoe somo hapa. Usikingine wache kulaumu makipa. Umeona goli pale ndio liko pale? Wa pale juu pale. Kwenye hichi kijiti mfano wake. Hiki. Hapa. Si ndio eh? Ndipo goli. Hakuna kipa anayeweza kwa sababu unaporuka tofauti na kusimama. Ili uguse pale lazima usimame. Unaona vizuri? Lakini unapotoka hapa, ina maana unaporuka hivi lazima utapungua. Ama mtu anaweza akaruka hivi. Amna. Kwa hiyo lazima unaporuka hivi engo yako inaishia hapa tu. Muona hapa napoishia hapa. Kwa hiyo mpira uangalie kutoka Aziz Ki, kwa kile kisogea unazidi kwenda juu zaidi. Kwa hiyo sio tu na Manula. Pale angekaa Manula, baba yake Manula, anko yake Manula, si Digea, angekaa si nani Van der Sar, wote waunganike ule mpira ukaweze kupata kule. Kwa sababu mpira wakati unakuja, kila unavyokuja unazidi kusogea. Yaani mpira kwa nusu lake ugonge posti au upae. Sio kipa kucheza kule. Ila ungekopo hapa, ungesikia pale, huyu ni yeye Manula. Ehe, yani ungekopo hapa. Au ungekuwa una nguvu angeufanya hivi tu. Kwa kusimama. Yaani mara nyingi mpira posti kipa lazima aruki afanye hivi. Tena ambao hauna nguvu, sio yenye nguvu kama ile. Kwa pale hamna kosa la niliu la Manula pale. Pale ni sifa apewe mpigaji kwamba kadhamiria alivokaa na katazama engo kasema na press kule na ka press kule kule. Shughuli imeisha.
La mwisho Ricardo, jana dabi ya Kariakoo ilikuwa na kadi za njano 9. Watu wanasema refa bwana filimbi ilikuwa imemnogea, wengine wanasema bwana refa kadi alikopo sio mchoyo. Mara mwisho kushuhudia dabi ya Kariakoo ikiwa na kadi 9 za njano ni lini?
Sikumbuki. Lakini jua marefa siku hizi wengi sana wamekuwaga, unajua mara nyingi kuna sumu wanapewa sijui. Ile sumu inakuwaga kila refa anatamani kuonekana yeye ni ameumudu mchezo. Kumudu kwao wanatamani kuonekana kwa ukali. Yaani hawajiachii, hawi humble. Wanakuwa kali. Sasa ule ukali unakuta unafanya maamuzi ambayo sometimes yani baadaye inakugharimu. Mfano katika kadi 9 lazima uchanganyikiwe ama nyekundu hata moja. Kwa sababu jua jana mpaka nakwenda half time kadi zilitoka 5 za njano. Yanga 4 Simba 1. Ya maana katika wale ambao walipata kadi za mapema pia Vudi second half walifanya makosa ambayo ya kupata kadi za njano tena. Lakini refa kwa kuwa tayari ashafanya maamuzi huku ikabidi imgharimu sasa alete ile fair play. Unajua kuna vitu ambavyo mara nyingi tunavyo Tanzania. Kuna mambo hatujawahi kuyazoea yakitokea mapema. Mfano, mpira umeanza tu itokee penalty. Watu watakwambia ni kweli penalty lakini ndio dakika zile. Ushaelewa vizuri? Yaani kweli penalty lakini ndio dakika zile jamani. Yaani sisi tunakubali ni kweli penalty. Ile sio dakika zile. Tushajua kuna dakika zetu za mtu kupaka kadi nyekundu, dakika zetu za mtu kupaka kadi ya njano, dakika zetu mtu kupewa penalty. Mfano, dakika 90 imetokea timu imeshambuliwa. Fuatilia hiyo, haijawahi kutokea Simba na Yanga hata siku moja. Dakika 90 mtu kakwatuliwa, refa afunike pale. Sawa penalty lakini ndio dakika 90. Ushaelewa vizuri? Kwa sisi kuna matukio tushafanya kwamba hayawezekani, lakini hapana, mpira una sheria zake. Kwa hiyo taarifa jana anachofanya yeye ni kubalance kwamba mechi Simba na Yanga kutoka kadi nyekundu si jambo zuri. Yaani alifanya, lakini kuna watu bado itakiwa mapema wasirudi. Yaani kipindi cha pili ile watu watakiwa ni waende zao wakapumzika, lakini refa kaona jamani kweli ndio nishatoza, lakini ndio Simba na Yanga kutoka kadi nyekundu haiwezekani. Ukabidi abalance wakati sheria na ilimhitaji afanye vile. Kwa hiyo wasitumie jazba, wawe humble. Mara nyingi marefa wenzao wakiona mechi kama ile dabi, achofanyie anaacha watu wagongane kama Bundesliga vile. Kwa sababu mtu mmoja sakafanya faulu mara 4 anaonywa tu. Mara 4 anamuonya. Sababu gani? Kusogeza muda ili isije kamgharimu baadaye. Yeah, bwana, ya kwanza hiyo anaendelea. Ya pili hiyo unamuonya tu.
Afu baadaye nimekuonya 1 2 3 4, hii nakupa njano. Sasa ukiendelea tena nitakupa nyekundu, sangie dakika 60 huko. Shava mzuri. Kwa muda mwingine unaweza ukamuonya mtu kwa kumuonya tu ukamtisha kwamba refa kashaniona kumbe. Bwana ya kwanza hiyo. Hiyo ya pili hiyo. Nikupe mfano mmoja, kisha mechi moja ifanyika ilikuwa Simba na AS Vita Kongo kule. Ruanga alicheza faulo kama sita kama tano hivi kipindi cha kwanza. Lakini refa alija kumpa kadi kipindi cha pili. Alicheza faulo kama tatu hivi kipindi cha kwanza. Zote alimuonya kwa mdomo. Kipindi cha pili akamhesabia 1 2 3, chukua njano. Kwa sababu aliona kasi ya mchezo akataka kubalance mchezo. Kwamba sio uwezi kubalance mchezo kwa kutoa kadi ya njano. Unampa mtu kadi ya njano dakika 5, bi maana kwamba unatakiwa ajichunge. Kuna faulo zingine mtu afanye makusudi. Ni bahati mbaya, lakini kwenye mpira hakuna bahati mbaya. Lazima umuonye na kadi. Sasa unaona tayari ushampa kadi ya njano. Afu kacheza faulo kadi ya njano, inabidi tena umuonye wakati ushampa kadi. Kumbe inatakiwa mtu kwanza uanze kumuonya kabla kadi, ili kubalance mchezo wenyewe. Kwa hiyo wawe humble waamuzi, wasiwe tena na maamuzi yale, wasifikiri kama kutoa kadi ndio kuogopewa. Ni kujaribia wao wenyewe, sababu kuna maamuzi watu wasubiri wafanye afu wanashindwa. Ndio maana leo hii kile ukimsema Ramadhani Kayoko watu wanasema ah, yule bwana sio nini bwana? Itakiwa mpe kadi Faisal kumpa kadi. Wa Yanga naye itakiwa mpe kadi Mzamiru nyekundu kumpa kadi. Shaifa mzuri. Lakini angewaonya kabla ya kuwapa njano, yasingekuwa haya maneno. Yeah.
Bana Ricardo, niseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana na kweli zangu nyumbani kalala.